Tunduma, Frank Mwakajoka akiwa katika mwendelezo wa mikutano yake jimboni humo ametumia jukwaa la kata ya Uwanjani kuendelea kuwaasa wananchi kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, pia daftari la mkazi. Aidha, amesema kuwa kulingana na bei za mazao zisizo rafiki katika kanda ya Nyasa, ametoa msimamo wake mkali kwamba hawatauza mazao yao mpaka bei hizo zikiwa zimebadilika. Nikiripoti kutoka katika kanda ya Nyasa, Sylvia Philemon, Angel TV, Songwe.
Lakini leo ukienda hospitalini hakuna dawa, ukienda maeneo mbalimbali hakuna kinachoendelea. Sasa fedha zile mnazotoa kama kodi zinakwenda wapi? Na mtu mwingine akiwa hapa anafikiri mtu anayelipa kodi ni mtu mwenye duka. Anayelipa kodi sio mtu mwenye duka, anayelipa kodi ni mtumiaji ambaye ni mvaaji wa nguo, unayenunua sabuni, unayenunua sukari, unayenunua chumvi, ndio unayelipa kodi. Na huyu mfanyabiashara kazi yake ni kukusanya kodi kutoka kwa wananchi, kuikusanyia serikali. Ndio kazi anayoifanya mfanyabiashara. Kwa sababu mfanyabiashara ukimpandishia kodi, yeye anachokifanya anasema sawa, pandisha na mimi napandisha bei ya vitu. Basi anachokifanya, anayeumia ni mlaji anayekwenda kununua pale. Kwa hiyo serikali ya CCM inakusanya kodi, lakini bado haiwezi kutekeleza wajibu wake wa kuleta shughuli za maendeleo kwa wananchi wake. Na ndio maana kipindi ambacho walikuwa wanajenga bwawa la Nyerere, sisi tulimshauri Mheshimiwa Rais Magufuli tukiwa bungeni. Kambi rasmi ya upinzani bungeni, tulitengeneza hotuba tukamwambia Mheshimiwa Rais, ukitumia trilioni 7 kwenda kujenga bwawa la Nyerere, tafsiri yake ni kwamba utapunguza mzunguko wa fedha na utaongeza deni la taifa katika nchi hii. Tukasema kwa sababu Kikwete alikuwa ameanza na gesi na fedha nyingi imetumika kule, na mmesema umeme wa gesi utakuwa ni mwingi na urahisi, tunaona fedha hii ungepeleka kwenye umeme labda tungetumia trilioni 3 peke yake. Lakini Magufuli kwa sababu alikuta rafiki yake Kikwete ameshakula kwenye ule mradi, akasema na mimi naanzisha wa kwangu ili na mimi nipakue kidogo. Kwa hiyo ndicho kinachotusumbua. Ubinafsi katika nchi hii umekuwa mkubwa sana chini ya CCM. Tunahitaji kuondoa serikali hii ili tuwe na serikali safi itakayoweza kutuelewa na kutupenda wananchi wa Tanzania. Ndugu zangu wana wa Tunduma na ndugu zangu watu wa Uwanjani, ninazungumza haya maneno lazima muelewe, kwa sababu hiki tunachokizungumza hakina faida kwa CCM peke yake, wala hakina faida kwa Chadema peke yake, kina faida kwa Watanzania wote. Na ndio maana wakati juzi mmevuna mahindi yenu, CCM wakati mnalima, Rais Samia pamoja na waziri wake wala hana habari. Limeni, hajui umeunga nini mbolea, hajui umetumia gharama gani, lakini juzi mahindi yamekauka, watu wameanza kuvuna, amekwenda kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Bashe anasema sasa hivi NFRA tutanunua mahindi kwa shilingi 50,000 kilo, tutanunua shilingi 500. Mimi niliposikia hivyo nikampigia waziri simu. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, nataka uniambie umetumia kigezo gani cha kushusha bei? Mwaka jana tumeuza mahindi shilingi 100,000 kwa gunia, shilingi 1,000 kwa kilo. Mwaka huu kwa nini umeshusha mpaka shilingi 500? Umetumia kigezo gani cha kushusha bei? Mheshimiwa akasema hapana, mahindi mwaka huu ni mengi. Nikamwambia umelima mengi hayo? Akasema wewe ni mengi. Nikasema sasa kama mengi tutajuana huko mbele. Sisi Nyasa hatutauza mahindi, Tunduma hatutauza mahindi, Momba hatutauza mahindi. Kama mna mahindi yenu na Mama Samia huko, basi nunueni mahindi ya kwenu wenyewe, lakini sisi hatutauza mahindi hapo. Mzee Mama Samia akawa yuko Mpanda, Mama Samia anakuja Sumbawanga, wakamwambia Mwakajoka anapiga kelele sana Tunduma kuhusiana na bei za mahindi, akasema niwapandishia mpaka shilingi 600. Niliposikia 600, kesho yake asubuhi nikakimbia kwenye vyombo vya habari. Nikasema Mama Samia, nimekusikia umepandisha mahindi shilingi 600, hiyo bei bado hatukubaliani nayo, tunahitaji bei ya shilingi 1000 kama ambavyo tuliuza mwaka jana. Ukitufanyia hizo bei hatutakuuzia mahindi. Kwa hiyo mahindi kama mnayo mtakaonunua na waziri wako, kauzeni kwenye mashamba yenu, lakini ya kwetu hatutauza. Alipokuwa anakuja hapa akasema jamani, nimepandisha. Wakamwambia Mwakajoka na kelele mno hapa, anaongea sana kuhusiana na mahindi, akasema nimepandisha mpaka shilingi 700. Tafsiri yake ni kwamba gunia sasa hivi wanakwenda kununua kwa shilingi 70,000. Mimi nikawashauri nikasema, Mheshimiwa Rais, sikubaliani na bei ya shilingi 70,000. Napenda bei ambayo wananchi wangu wangeweza kununua, Watanzania wangeweza kuuza mahindi haya, wauze kwa shilingi 100,000 au kwa kilo shilingi 1,000. Na cha kushangaza ndugu zangu watu wa Uwanjani ni kwamba Chama cha Mapinduzi na serikali yao wamepata wateja wengi safari hii wa kununua mahindi. Ukienda Zambia wanahitaji tani 650,000. Ukienda Kongo wanahitaji tani 500,000. Ukienda Malawi wanahitaji tani 500,000, lakini shirika la chakula duniani WFP wanahitaji tani 600,000. Baada ya kuona kwamba serikali imepata wateja wengi wa kununua mahindi, tulitegemea serikali ya CCM Ingeweza kutupa neema sisi wakulima na kupandisha bei ili wananchi hawa waweze kulima kwa wingi zaidi mwaka ujao na waweze kuondokana na jembe la mkono. Lakini cha kushangaza ambacho walikifanya, wao wamepata bei ya shilingi 1000 moja kwa kilo, yani gunia 100,000, alafu wanakuja wanataka kutudalalia eti sisi shilingi 50,000. Tukasema upuuzi wa namna hii hatuwezi kuufanya sisi. Tunahitaji mpandishe bei ya mazao ili tuweze kuuza mazao na wananchi hawa waweze kununua bati wajenge nyumba, wananchi hawa waweze kununulia wake zao na watoto zao na kuwapeleka watoto shuleni. Lakini wanasema watanunua kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo tunaendelea kukomaa na serikali ya CCM mpaka iweze kusikia nini tunachokizungumza ili kuhakikisha kwamba wanapandisha bei za mazao na kufikia kiwango hicho. Lakini pia mmeona wafanyabiashara katika nchi hii. Mmeona wafanyabiashara wanavyolia. Kwa mfano mama zetu wana viduka vidogo. Hivi ni vibanda tu wameweka, sio maduka haya. Lakini leo TRA wanashinda kwenye vibanda hivyo, wanawasumbua kina mama, wanasumbua wafanyabiashara bila sababu yoyote. Na ndio maana sheria za kodi zinasema mfanyabiashara yeyote ambaye atakuwa na uwezo atakuwa na mtaji zaidi ya milioni 4, huyo ndiye anaweza kuingia kwenye biashara, kwenye kodi. Lakini Tanzania hata mtu angefungua kibanda ambacho kitakuwa na suruali mbili au kana kreti tatu za soda, wanachokifanya TRA ni kwenda kukusanya mapato. Na watu wamekuwa wanawachukia sana TRA, wanafikiri TRA wanakwenda kujituma wenyewe kufanya hizo kazi. TRA wamepewa malengo. Nataka niwape mfano mmoja hapa Tunduma na mkoa wetu wa Songwe. Kwa mfano, mwaka uliopita waliambiwa kwamba kusanye bilioni 6. Ukizungumza bilioni 6, ndugu zangu, sio fedha ndogo. Kuizungumza na kuitamka hivi ni kama fedha ya kawaida, lakini ni fedha kubwa mno. Waliambiwa kusanye bilioni 6, lakini wakasema Mlowo, Vwawa pamoja na Momba na Ileje wao watakusanya bilioni 1, lakini Tunduma wakusanya bilioni 5. Sasa hiyo bilioni 5 ya Tunduma, TRA ameambiwa usipokusanya hizi fedha tunakufukuza kazi. Ana watoto anasomesha, ana ndugu anamtegemea, wewe unataka kuniambia atafanya nini? Ndio maana TRA wanawaya asubuhi, wanachukua kiti wanaweka dukani kwako pale mlangoni, anaanza kuangalia wateja wanaoingia na hesabu pale. Wakimalizika akitoka anasema, umeuza ngapi leo? Kwa huwezi kumdanganya kwa sababu amekaa pale. Afanye nini? Afukuzwe kazi ili upate neema? Kwa hiyo kitu kinachowasumbua wafanyabiashara, msizungumze sana na TRA, angalieni serikali ya CCM ndio inayotuma kufanya mambo haya. Kwa kama inawatuma kufanya mambo haya, serikali ya CCM inahitaji kuondolewa ili tupate serikali mbadala itakayoweza kuwathamini wafanyabiashara na kuwapandisha wafanyabiashara ili wao wafanyabiashara wakubwa na baadaye waweze kulipa kodi. Kuna faida kubwa sana ya kuwa na wafanyabiashara wakubwa katika nchi. Kwa sababu ukiwa na wafanyabiashara wakubwa katika nchi, tafsiri yake ni kwamba wafanyabiashara kwanza watalipa kodi kubwa. Lakini jambo la pili, wataajiri wafanyakazi ambao ni watoto wetu. Lakini mambo haya yafanyiki na CCM, na mitaji ya wananchi inazidi kufa, na wengine wameamua kuhama katika nchi hii, wameamua kuhamia kwenye nchi zingine ili kufanya biashara. Kwa hiyo taifa la namna hiyo ni lazima tukae tufikirie, tuamue kuliondoa. Na ndio maana nimesema wote ambao mnajifanya wana CCM, ondokeni huko, kwa sababu hamjajitambua tu. Mnahitaji kuja kwenye jeshi kubwa la ukombozi, jeshi la Chadema. Tuungane pamoja kuwaondoa mafisadi hawa ili kusonga mbele na taifa hili. Ondokeni huko. Hatuangalii vizuri kwa sababu mnatuchelewesha, lakini ndio maana tunafanya mikutano, tunazungumza. Nia yetu ni kuwatoa mawenge kidogo, ili walau akili zenu zikae sawa, tukae pamoja tuweze kusonga mbele, kwa sababu CCM wameshindwa, na CCM hatungemleta malaika. Akiingia Chama cha Mapinduzi anabadilika kama shetani. Tunahitaji kuondoka kule tuweze kusonga mbele, tuweze kuwajali Watanzania, kuwaheshimu Watanzania na kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele. Na akina mama mlioko hapa, nataka niwakumbushe kidogo. Wakati wa Mwalimu Nyerere, wakati wa Mwinyi na Mkapa, mama na mtoto walitibiwa bure hospitalini. Mama na mtoto walitibiwa bure hospitalini. Nenda kaangalie sasa hivi mama anayekwenda kujifungua, ukimuona anakwenda hospitalini utakuta kabeba kifurushi, utafikiri mkimbizi wa Kongo. Ukimuuliza mama unakwenda wapi, anakuambia anakwenda kujifungua baba. Angalia, umebeba nini humo? Anasema nimebeba vifaa, ameniambia nilete kitu hiki na hiki. Mpaka wanaume wanatoroka nyumba wakati mke wake ni mjamzito, kwa sababu anahitaji kuwa na fedha za kutosha ili kuhakikisha kwamba mke wake anakwenda kujifungua. Haya yanafanyika, akina mama mnaona,